HAMISS MANDI BDOZEN.
Vipi?
Inakuwaje bro?
Shwari.
E bwana, unajisikiaje kuwa mmoja kati ya waalikwa wa iftari hii ya miaka 18 ya Silent Ocean?
Ni jambo zuri kwa sababu mimi ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao tumefanya kazi sana na Silent Ocean kwa wakati wa kusafirisha mizigo kutoka China. So tunapokutana kama hivi na watu wanaelezea matatizo, tunafuturu pamoja, tunafurahi pamoja, ni jambo zuri.
Labda kwa haraka haraka unaweza ukaongelea huduma yoyote ambayo inakuwa imekufurahisha sana ndani ya Silent Ocean.
Ni mara ya kwanza wakati nataka kusafirisha mzigo kutoka China kuleta Tanzania. Nilikuwa nimeshanunua kila kitu, kwa hiyo nimemaliza pesa zote. Sasa nawaza ni jinsi gani nitaleta mzigo. Nikaambiwa hakuna tatizo, Silent Ocean unapeleka mzigo and then wenyewe watausafirisha hadi Tanzania. Utakapofika Tanzania ndo utakuja kuulipia. Kwa hiyo mzigo unafika, unatumiwa message, unaambiwa mzigo wako umefika, kiasi unachodaiwa ni hiki, nenda ofisini pale, unaenda kulipia, umaliza kulipia, unaenda kule warehouse kuchukua mzigo, na at times wanakuletea mzigo hadi ofisini kwako. Nani anaweza kufanya kitu kama hicho zaidi ya Silent Ocean?
Ushawahi kuwa Marekani alafu ukanunua bidhaa alafu ukawa unajiuliza hivi nitasafirisha na kampuni gani kama Silent Ocean hawajafika Marekani? Ushawahi kukutana na challenge kama hii?
Sijawahi mimi kuwa na mzigo, ila nimeshawahi kuagiza mizigo kutoka Marekani. Kwa hiyo una unga unga, process ni ndefu bro. Lakini leo wanaposema kwamba wamefungua branch Marekani ni habari nzuri sana. Tunanunua vitu vingi sana kule, especially vitu ambavyo tunavitumia nyumbani. Na unajua zile furnitures nini,
Sasa ina maana ile logo yako kubwa kabisa ile ya nini inaitwa Born to Shine, sasa tunaweza tukaipata kutoka Marekani.
Born to Shine. Mimi nina mkataba na Mchina, kwa hiyo nitaendelea kusafirisha na Silent Ocean kutoka China.
Basi nashukuru sana HAMISS MANDI. Shukuru sana.